بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر له.
في هذا الشهر المبارك حدث أكبر معجزة وأكبر حدث. Katika mwezi mtukufu huu wa Rajab kulitokea tukio lililokuwa na muujiza uliokuwa mkubwa. Hadathat linabiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilitokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Tukio hili na muujiza huu ulikuja kama maliwazo na faraja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya kusibiwa na misiba miwili iliyokuwa mikubwa mno kwake: wafati ammihi alladhi kana yahmihi wa wafati zawjatihi allati kanat tuwasihi, kufariki kwa ammi yake ambaye ndiye aliyekuwa akimlinda na akimkingia kifua kwa maudhi na kero za Makuraishi, na kufariki kwa kipenzi chake mama yetu Bibi Khadija radhiallahu anha, yule ambaye alikuwa akirudi nyumbani anapata maliwazo na faraja na maneno ya kumtia moyo yaliyokuwa mazuri. Wakaondoka hawa wawili, ikawa ni msiba mkubwa. Fi amin wahid, ndani ya mwaka mmoja wakafariki hawa wawili. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawa anapitia kipindi kilichokuwa kizito mno kwake. Tukio hili ninalolizungumzia leo na muujiza huu ulikuja baada ya kero za Makuraishi kuwa nyingi na maudhi yao yakawa makali. Kwanza alitoka akawafata watu wa Taif pembeni mwa Makka, akaenda kuwalingania. Taradu, watu wa Taif wakamfukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waramauhu bilhijara, na wakampiga mawe mpaka damu ikamtiririka chini ya miguu yake mitukufu. Fakharaja hariban faran ila Makka, akatoka katika mji wa Taif mwenye kukimbia, anakimbilia nyumbani Makka. Akawa sema, Allahumma inni ashku ilayka dha'fi wa qillat hilati wa hawani ala nnas, ya Rabbi, nakushtakia mimi udhaifu wangu na unyonge wangu, nakushtakia wewe hila yangu kuwa ndogo, na kushtakia wewe dharau na kejeli na kuto kuheshimiwa kwangu kwa watu hawa. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze watu wangu, hakika hawajui wanaoyafanya. Wakati yuko Makka, yubsaq, anatemewa mate, wayurma ala dhahrihi, na wakati yuko katika sijida anasali, anarushiwa uchafu na kinyesi juu ya mgongo wake. Wayazdadu adhahum, na maudhi ya Makoreishi yanazidi kuwa makali kila siku zikienda mbele. Wajuratuhum, na ujasiri wao unazidi kuwa mkali.
Wa hadha alladhi yulaqihi nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam laysa bisababi takhalli walbu'd anillah, sio sababu kuwa haya yanayomsibu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kamwacha mkono au yuko mbali naye, bal sunna almadhiya, bali huu ndio mwenendo na sunna iliyotangulia kabla ya hapo. Litariqi al-anbiya'i wa sabili al-muslihin, ndiyo mwenendo na njia ya manabii na wale waja waliokuwa wema, wanapitia maudhi na kero na kejeli na kila aina ya dharau. Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumzisha mtume wake akamwambia, walaqad kudhibat rusulun min qablik, wamekadhibishwa mitume kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, lakini walifanya subra kwa vile walivyokadhibishwa na kila aina ya kero, wakaendelea na misimamo yao, wakaendelea na kulingania kwao na kushikamana na dini. Waudhu, na wakaudhiwa sana, hata atahum nasruna, mpaka ikawajia ushindi wetu na nusura yetu. Wala mubaddila likalimati llah, wala hakuna atakayebadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayebadilisha lililoandikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa siku zote haki itadhihiri na itakuwa juu, na uongo utabainika na utakuwa wazi. Kwa hiyo tukio hili ninalolizungumzia lilikuja kama ikraman linnabii, kutukuzwa na kupewa faraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuinuliwa inda alkhalaiqi ajma'in, kwa viumbe vyote akainuliwa yeye, akainuliwa cheo chake. Litakuna zadan lahu fi azimati, ili tukio hili iwe ni chaji na kumzidishia nguvu katika azima yake. Innaha hadithatu al-Isra wal Mi'raj, tukio ninalolikusudia leo ni tukio la Isra na Mi'raj, safari hii tukufu. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia, in kana ahlul ardh lam ya'rifu qadr, ikiwa watu wa ardhini hawakutambua na kujua cheo chako na thamani yako, fa inna ahlus samaa qad arafuk, hakika basi tambua watu wa mbinguni wametambua cheo chako na utukufu wako. Fa anta anta imamul mursalin wa anta anta habibu rabbil alamin, wewe ndiyo imamu wa mitume wote na wewe ndiye kipenzi cha Mola wa viumbe wote. Ha huwa Rasulullah, huyu hapa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awa ila firashi, usiku mmoja anaelekea kitandani kwake kujinyoosha akalale. Pindi usiku ulipoingia na kiza kilipotanda, wakati kajinyoosha katika kitanda chake, idh furija saqfu baiti, paa la nyumba yake likafunguliwa. Fa idha ruhul aminu Jibril alayhi salam, Jibril alayhi salam akamteremkia. Fa akhadha sadra an-nabii sallallahu alayhi wasallam fashaqahu min nahri, akaanza kupasua kifua cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaanza juu ya kifua mpaka chini ya tumbo lake, akautoa moyo wake akauosha na maji ya Zamzam. Thumma jia bilburaq, kisha akaja mnyama huyu, akaletwa mnyama huyu anaitwa Buraq, dabatun abyadun tawil, ni mnyama aliyekuwa mweupe mrefu. Yadau hafirahu inda muntaha tarafihi, anaweka kwato zake mwisho wa upeo wa macho yake, yani jicho lake linapoishia kuangalia ndiyo kwato zake anapoziweka, vile anavyotembea. Falamma dana minhu nafara, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsogelea huyu Buraq, Buraq akamkimbia. Jibril alayhi salam akamwelekea Buraq akamwambia, ala tastahi, huo ni haya wewe? Fa wallahi ma rakibaka akramu mi abdu min, hakuna mja mtukufu zaidi atakayekupanda zaidi ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Buraq akasogea, Fasakan, akatulia. Sallallahu alayhi wasallam akampanda juu, na Jibrilu maa, na Jibril yuko pamoja naye. Fantalaka bihima, safari ikaanza, wanakata mabonde na milima, usiku uliokuwa na kiza kilichokuwa kikali. Hatta intaha bihima ila baiti al-Maqdis, mpaka wakafika katika nyumba ya Maqdis fi Palestine, al-Masjid al-Aqsa. Farabata an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-buraqa fi halqati, akamfunga Buraq mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika ukuta ambao manabii ndio waliokuwa wakimfungia. Fasalla rak'atayn, akaingia msikitini akasali rakaa mbili. Thumma kharaja min almasjid wa jaa Jibril wa ma'ahu ina'ai, kisha alipotoka msikitini Jibril akaja ana vyombo viwili, ina'un min khamr wa ina'un min laban, chombo kimoja kina pombe na chombo kimoja kina maziwa. Fakhtara laban, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachagua chombo kilichokuwa na maziwa, akaacha pombe. Thumma araja fi rihlatin samawiyya. Sasa kutoka katika msikiti ule wa Falastini al-Masjid al-Aqsa, ikaanza kituo cha pili, safari ya pili ya kuelekea mbinguni. Wakaanza safari hiyo na Buraq. Alipofungwa pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikaanza safari ya mbinguni. Fantaha ila samai dunya, akafika mbingu ya kwanza ya duniani. Faqila man, alipofika mbinguni akaulizwa nani? Qala Jibril. Jibril alayhi salam akasema ni mimi Jibril alayhi salam. Akaulizwa wa man ma'ak, na nani yuko pamoja na wewe? Faqala Muhammad, akasema yuko pamoja na mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qila waqad bu'itha ilayhi, akaulizwa kabla ya kufunguliwa milango ya mbingu ya mwanzo ya dunia, je, huyu ameteremshiwa ujumbe? Qala na'am, akasema naam, ndio. Fafutiha lahuma, ikafunguliwa mbingu ya duniani ya mwanzo. Fa idha rajulun qa'id, wakamwona mtu mmoja amekaa, ala yaminihi aswida wa ala yasarihi aswida. Mtu yule aliyekaa alikuwa akiangalia kushotoni mwake analia, akiangalia kuliani mwake anacheka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, man hadha, ni nani huyu mtu aliyekaa? Akiangalia kushoto analia, akiangalia kulia anacheka. Qala hadha abuka Adam, akaambiwa huyu ni babako Adam, na huku kushoto kwake ni roho za watoto wake wanaoingia motoni, akiangalia analia, na kuliani kwake ni roho za watoto wake watakaoingia peponi, akiangalia kule basi hucheka na kufurahi. Fasallama alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamsalimia baba yetu Adam alayhi salam, faqal marhaban. Baba yetu Adam akamjibu akamwambia marhaban bil ibn salih wan nabiy salih, wadaa lahu bi khair. Akamwambia marhaba, mtoto uliokuwa mwema na nabii uliokuwa mwema. Alafu kisha akamwombea dua ya khair. Akapita mbingu ya kwanza, akaenda mbingu ya pili, akamkuta Isa alayhi salam wa Yahya bin Zakaria alayhima salam, fadaa lahuma bikhair, na wao pia wakamwombea kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Akaenda mbingu ya tatu, faraa Yusuf alayhi salam, akamwona Nabiyullah Yusuf alayhi salam, waqad u'tiya shatrun min alhasan, na Yusufu amepewa uzuri wa hali ya juu, akauona uzuri wa Yusuf alayhi salam, fadaa lahu bikhair, Kisha naye Yusuf akamwombea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam dua ya kheri. Akaenda mbingu ya nne akakutana na Idrisa alayhi salam, wa rafa'nahu makanan aliyya. Allah sema tumemnunua Idrisa alayhi salam daraja iliyokuwa ya juu. Akafika mbingu ya tano akakutana na Haruna alayhi salam. Akafika mbingu ya sita akakutana na Musa alayhi salam. Falamma jawazahu, alivyompita Musa alayhi salam, kugeuka akamkuta Musa alayhi salam analia. Faqila ma yubkik, akaulizwa Musa alayhi salam, kinachokuliza ni nini ya Musa? Akasema kinachoniuliza kuwa yeye Muhammad ametumwa baada yake, wayadkhulu min ummatihi, na wataingia peponi miongoni mwa watu wake, umma wake, aktharu mimma yadkhulu min ummati, wengi zaidi kuliko watakaoingia miongoni mwa watu wangu. Hilo ndio lililomliza. Akafika mbingu ya mwisho na mbingu ya saba, faraa abal anbiya, akamwona baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur, ameegemea ile nyumba iliyojengwa mbingu ya saba, albayt alma'mur, nyumba ambayo kila siku wanaingia malaika 70,000 na wanaoingia hawarudi tena kuingia tena siku ya pili. Faqala marhaban bil ibn salih wan nabii salih, Ibrahim akamwambia marhaban, mtoto uliokuwa mwema na nabii uliokuwa mwema. Waqala ya Muhammad, alafu akamwambia ewe Muhammad, nifikishie salamu zangu kwa umma wako na waambie aljanna, pepo ina mchanga uliokuwa mzuri na maji yaliyokuwa matamu na kila lililokuwa zuri ndani yake. Kisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda ila sidratil muntaha, mti huu wa mkunazi wa mwisho, na katika mti huu uliokuwa mtukufu uliokuwa mzuri akamuona Jibril alayhi salam katika umbile lake la uhalisia, akiwa na mbawa 600 katika mwili wake. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Jibril akamchukua akaenda naye mpaka peponi, akayaona majumba ya kifahari, majumba ya lulu na michanga inaonukia miski na kila aina ya starehe za peponi. Alafu hapo akafaridhishwa swala tano mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini awalan kana 50, lakini mwanzo alivyofaridhishiwa zilikuwa ni swala 50. Akateremka nazo sala 50 kwa siku moja. Alipofika kwa Musa alayhi salam akamuuliza akamwambia, nimefaridhishiwa kwa umma wangu waswali swala 50 kwa siku moja. Akamwambia irji ila rabbik, rejea kwa Mola wako, fa innahum la yutiquna dhalik, watu wako watashindwa, hawawezi 50 kwa siku moja. Akarejea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa akamwambia isalu takhfif, kamuombe Mola wako akupunguzie. Zikapunguzwa 5. Aliporudi kwa Musa akamwambia bado hawatoweza. Akarudi, falam yazal, hakuacha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurejea kwa Mola wetu zipunguzwe, hata sara 5 salawati biajri 50, mpaka zikafika katika siku swala 5. Lakini akaambiwa swala 5 hizo kila sala moja atalipwa ujira wa swala 10. Ni kana kwamba ukiswali swala 5 umeswali swala 50. Aliporejea kwa Musa alayhi salamu akamwambia na hizo 5 pia hawatoweza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema astahi, naona haya sasa kuomba sana, nimeenda mara nyingi sana, naona haya kumrejea tena Mola wangu anipunguzie idadi ya sala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mazito siku hiyo, akaona kila aina ya adhabu, Akawakuta watu wana kucha za shaba wanajikwaruza wenyewe sura zao na vifua vyao wakitoka damu. Akauliza, man haula, ni nani hawa? Akasema, nasu yakuluna luhuma nnas, hawa ni watu wanaokula nyama za watu, wanaosengenya watu, wanaowasema watu vibaya, wanaowazulia watu maovu. Kisha akakutana na watu wengine wana ndimi za katwa ndimi zao kwa mikasi iliyokuwa mikubwa. Akauliza, man haula, na hawa ni nani? Akaambia, hawa ni makhutaba, ni wale wanaotoa khutba, hawa wanaowaamrisha watu mambo wao hawayafanyi. Yaamuruna nnasa bilbir wa yansawna anfusahum, wanaamrisha watu mema lakini wanasahau nafsi zao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika katika moto, akaangalia wa mlinzi wa motoni. Malak ni malaika mwenye sura ya ghadhabu. Thumma qama ala babi nar, kisha akasimama katika mlango wa peponi kuchungulia, kuangalia, akawaona aghlabuhum, wengi wao waliokuwa motoni ni wanawake. Atadiri masabab, unajua sababu ni ipi? Akaona pia walioadhibiwa kwa ajili ya uzinifu, wanaokula riba, wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Na hapo akateremshiwa khawatimi surati al-Baqara. Mwisho wa surati al-Baqara, aya za mwisho zina utukufu wa hali ya juu. Akateremshiwa khawatimi surati al-Baqara. Mara yuko peponi anapita, akasikia sauti hafifi ya mtu yuko peponi. Fasala man hadha, ni nani huyo? Akaambiwa hadha Bilal almuadhin, huyu ni Bilal yule muadhini wako. Safari ya mbinguni ikamalizika, akateremka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikitini al-Masjid al-Aqsa. Fasalla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal anbiya, akawaswalisha manabii wote waliokuwa nyuma panga safu za nyuma, yeye akawa imamu al-mursalin, imamu wa manabii wote akawaswalisha. Kisha baada ya hapo ikaanza safari ya kurudi kutoka al-Masjid al-Aqsa kufika Makkah al-Mukarrama. Akajilaza katika kitanda chake, akajiona makubwa yaliyokuwa hakuna makubwa zaidi ya hayo, lakini akajawa na huzuni iliyomzidi. Lakini kilichozidi katika moyo wake ni imani na yaqini ya hali ya juu birabbihi tabaraka wa taala, kwa Mola wake mlezi Allah subhanahu wa taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Wa tushriku shamsu dhalika al-yawm, linachomoza jua la siku ile, liyusbiha nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam minhu mu'tazilan mahmuman hazina, huku akiwa ni mwenye huzuni, mwenye mawazo yaliyokuwa mingi, akiwa kajitenga huku akitafakari. Liilmihi bi anna qaumahu sayukadhibu, kwa sababu anajua fika habari ile akiwaeleza watu wake watamkadhibisha tu. Kabla ya hapo walishamuita mchawi, kabla ya hapo walishamuita mganga, bali kabla ya hapo walishamuita majunun, kichaa, mwenda wazimu. Ya waje leo nawaambia nimetoka kwa usiku mmoja nikaenda Masjid al-Aqsa, alafu nikaenda mbinguni, watanionaje mimi? Kwa hiyo akawa na huzuni iliyokuwa ya hali ya juu. Akaja Abu Jahal la'natullah, Alipofika kwa mtume wetu akamuona hayuko sawa, akamuuliza kumetokea kitu, una jambo? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamueleza yote yaliyotokea usiku wa jana na safari yake ilivyokuwa. Huyu mal'un akamwambia, ya Muhammad, akahofia labda wakija watu watabadilisha story, atabadilisha habari ile. Akamwambia, waonaje ni waite watu uwaelezee haya ulionielezea bila kubadilisha lolote? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia, kusanya watu. Wakakusanywa Makuraish, wakaja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ya Muhammad. Abu Jahl akamwambia, hadithuhum, wape habari kama ulioniambia wewe. Ehe, anza, kulitokea nini jana usiku? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaelezea tukio lote mwanzo mpaka mwisho lilivyokuwa. Wapo miongoni mwao waliweka mikono juu ya vichwa vyao wakistaajabu, na wapo wengine waliokuwa wakipiga makofi kwa kejeli na dharau, na wapo wengine waliokuwa wakicheka. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa wamwambia, safari ya kutoka Makka kwenda Almasjid al-Aqsa fi Palestine ni mwezi mmoja kwenda. Ilikuwa hakuna usafiri wa hivyo zamani. Ni mwezi mmoja kwenda na mwezi mmoja kurudi, yani safari ya kwenda na kurudi ni miezi miwili. Wewe watuambia usiku mmoja umeenda ukarudi, ya Muhammad. Inna hadha la amrun ujab, hili jambo la ajabu sana unalotuambia hili. Wengine wakasema ukichaa wake sasa umevuka mipaka huyu. Wakaanza kejeli na dharau, lakini wakataka kumtahini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawakusanya washirikina wengi, na miongoni mwao wakawepo watu ambao washafika msikitini Almasjid al-Aqsa. Wakaanza kumuuliza, hebu tusifie msikiti ukoje, mazingira yakoje? Akaanza kuwaelezea yale aliyoyaona, msikiti uko hivi na vile na vile. Lakini akafika steji ya maelezo, akawa hawezi tena kueleza wala kutoa wasifu. Ikawa mtume sasa apitia kipindi kilichokuwa kizito, aulizwa maswali hana majibu nayo. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akamuondoshea pazia, akamwekea msikiti mbele ya macho yake, akiwa kila analoulizwa anajibu kwa sababu anauona uko mbele yake ule msikiti. Wakasema wale waliohudhuria waliouona msikiti wakasema, amma alwasf faqad asab, ama wasifu wa huu msikiti ameusifia vile inavyotakiwa. Walakin ya'ba almushrikun, lakini washirikina na waovu hawatoacha isipokuwa kupinga na kukataa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hata waone aya za aina gani wala dalili gani wala hoja gani utakaowapa hawatoamini hawa. Wakatoka baadhi ya washirikina wakamwelekea Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Walipofika kwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wakamwambia, umesikia habari za sahiba wako? Sahiba wako asema kwa usiku mmoja akaenda Almasjid al-Aqsa na kurudi, safari ya miezi miwili kwenda na kurudi. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akawajibu huku imani imetulia katika moyo wake, akawaambia, ikiwa akasema hivyo faqad sadaq, basi amesema kweli. Huwa yatini bi khabari alwahyi min as-samaa, anijia mimi na habari kuwateremshiwa wahi kutoka mbinguni. Hili ni la ajabu zaidi kuliamini na naliamini, nishindwa kumwamini kunaambia akaenda Almasjid al-Aqsa na kurudi. Faqad sadaq, amesema kweli Muhammad. Na hapo ndiyo Abu Bakar akapewa lakabu na jina akaitwa Siddiq, na baada ya hapo ndiyo akaitwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu.
Kwenye tukio hili kuna mazingatio makubwa, kuna darsa kubwa, lakini alwaktu la yakfi, lakini wakati hautoshi kuelezea mazingatio na darsa iliyokuwepo katika tukio hili la Isra na Mi'raj. Walikulli naba'in mustaqarrun wa sawfa ta'lamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه وجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.